Ayuha nnas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Abu Bakr radhiyallahu anhu akawaambia, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ambaye alikuwa aabudu au amwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakumaanisha radhiyallahu anhu kama wanavyofahamu baadhi ya walio na fahamu fupi na ndogo kuwa kulikuwa na watu wakimwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali wale waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wajue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, ama yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule yule Allah aliyekuwa akimwabudu wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atabakia milele. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili kuabudiwa. Walyawm naqul man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad fat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na leo twasema yoyote aliyekuwa akiabudu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, basi mwezi wa Ramadhani umeondoka. Ama ambaye amwabudu kweli Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna rabba Ramadhan huwa rabbu ash-shuhuri kulliha, yule Mola mlezi wa Ramadhani ndiye Mola mlezi wa miezi yote na masiku yote. Ibadallah, tumeanza kuona tofauti waliyadhu billah, hata katika hudhur ndani ya misikiti. Katika mwezi wa Ramadhan misikiti ilikuwa ikijaa mpaka salatul fajr, walillahi alhamdu wal minna. Wako wapi wale waliokuwa wakijaza misikiti mpaka salatul fajr katika mwezi wa Ramadhan? Je, ilikuwa ni jela sasa hivi wametoka? Hatujui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yule aliyetueleza malengo ya kutuumba aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hukuumbwa ndugu yangu isipokuwa umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na ndiye yule yule Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuambia katika kitabu chake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi na uendelee kumwabudu mpaka atakapokufikia mauti. Hivi ndivyo anavyoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza katika hii aya kudumu katika ibada mpaka tutakapofikiwa na mauti, na kila mmoja wetu atamani husna alkhitam, kuwa aondoke duniani kwa mwisho ulio mwema mzuri, na mwisho huu hawezi kuupata mja isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taufiki hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa wanaotenda mema. Kwa ukiendelea kufanya amali njema, basi bila shaka utakuwa katika wale ambao wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika hali ya kuondoka duniani. Ibadallah.